Unamwamini yeye anakuwazia mema.
You believe that He thinks good of you.
Dhiki iko hapa, sio mawazo yake.
There is tribulation that is not His plan.
Maana ikiwa sisi tulio wa dhambi, huwezi furahia mwanao ana dhiki,
Because if we who are sinners, you cannot rejoice when your child has a problem.
huwezi furahia mwanao ana matatizo.
You cannot rejoice when your child has complications.
Basi Mungu ni zaidi.
Then God is more.
Matatizo ulionayo na shida ulionayo,
The problem you have or the tribulation you have,
uone Mungu si kwamba anakutakia matatizo hayo.
you see that God does not wish you those problems.
Utembee ukiona atafanya,
You walk feeling that He will do it.
atafanya mlango wa kutokezea.
He will make a door out.
Hata waimba imo nguvu,
You even think that there is power,
watu wanaona huna tatizo,
and people think that maybe you have no problem.
watu wanaona huna shida,
People feel you do not have any problem with you, but you've committed it unto the Lord.
lakini umemkabidhi Mungu. Hiyo ndio imani.
That is faith.
Utaona kesho Mungu amefanya mlango.
You find that tomorrow God has made a way.
Maana unaamini kwamba
Because you believe that
yaweza kuwa dhiki hii imekujia,
maybe this tribulation has come upon me.
mimi nimetaka
I have wanted
nikae pale au niende kule nitakako, kumetokea ugumu, pengine Mungu ananiokoa
to stay there or to go wherever I want, but the difficulties have come up. Maybe it's God saving me
na madhara kesho katika njia hii.
from some injuries tomorrow in that way.
Ndio muwe watu wa kutegemea Mungu.
So you should be people who depend on the Lord.